Chama cha wanasheria wa Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, amesema wataendelea kuikosoa serikali kwa kuwa wanasheria wanatetea haki za watu. Nilizungumza na rais wa chama hicho cha wanasheria Bi Fatma Karume aliyechaguliwa kuchukua mamlaka hayo baada ya mtangulizi wake Bwana Tundu Lissu kushindwa kuendelea na uongozi kutokana na kupigwa risasi na watu wasiofahamika. Kwanza Bi Fatma Karume anaeleza vipaumbele gani alivyojiwekea.
Kwanza kuhudumia wananchi, pili kuhudumia wanachama wenyewe ni muhimu sana, na tatu kuhakikisha kwamba tuna protect utawala wa sheria Tanzania, kwa sababu huu ni muhimu sana.
Siku za hivi karibuni TLS imekuwa na uhusiano mbaya na serikali. Hii imesababishwa na nini na unatarajia kurekebisha kwa namna gani?
Sidhani kwamba tunaweza kusema kwamba TLS una uhusiano mbaya na serikali. Mwaka jana serikali ilikuwa imesema itatufuta. Tumefanya nini? Hatujui. Tumewakosea nini? Hatujui. Kwa hivyo uhusiano mbaya nafikiri ni sio neno zuri la kutumia.
Wewe ungeweza kuiweka kwa namna gani hapo?
Mimi namna ninavyoiweka ni kwamba serikali ina wasiwasi sana na TLS, wanahisi kwamba TLS iko pale kama kuwa wapingani wao. Kazi ya TLS ni pale serikali haifati sheria na taratibu, TLS itasema. Serikali isiogope kukosolewa, ni kitu kizuri, kwa sababu ukikosolewa unaweza ukajirekebisha.
Fatma, una ushawishi mkubwa, lakini wengi wanakutazama kama mwanaharakati zaidi kuliko mwanasheria. Hivyo unapokosoa mara nyingi unaonekana kama unapiga kelele tu hivi. Unadhani hii inakukwaza katika utendaji wako? Unaichukuliaje?
Kuwa mwanaharakati, Arnold, sio dhambi, na hakuna kitu kinonikera mimi kama watu kuchukua neno la wanaharakati na kulifanya neno baya. Mimi babu yangu alikuwa mwanaharakati na ndio maana tukapata kukawa na revolution Zanzibar. Nyerere alikuwa mwanaharakati na ndio maana tukapata uhuru.
Unauchora wapi mstari kati ya wanaharakati na wanasheria wa kupigania haki za wengi bila kujali vyama vyao?
Mwanasheria kwanza, sisi ni wanaharakati tu, kwa sababu nani anakwenda anachukua kesi ya mtu alafu anaigombania, anajaribu kumsaidia mtu tu, ni mwanaharakati.
Je, TLS mna ajenda yoyote kuhusiana na kufufua harakati za kudai katiba mpya
Kwa sasa hivi? No, hatuna ajenda hiyo, lakini mimi binafsi ningependa tuondokane na katiba ya mwaka 1977 Ndiyo, kwa sababu sio katiba iliyokuwa balanced, na katiba ya 77 haina mizani.
ambayo ndio inatumika hivi sasa? Ni rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika akizungumza nami ni Bi Fatma Karume. Ntandu wa Ntandu wa Singida, Tanzania, unasema vizuri Bi Fatma Karume, nyinyi ndio wasemaji wetu, endeleeni kusema pale panapostahili kusema, wala msizibwe midomo. Jisto Malila.